Hivi kwa mfano mwanaume akifanya mabaya ila akataka kumrejea Mungu wake akaamua kukata kiume chake, huku anapata hukumu gani? Mbali ya Allah au mema yake yanakubalika?
Nafikiri tulieleza katika kipindi chetu kile cha hekima, ile issue ilitokea huko Tandahimba, mtu mmoja alijikata kiume chake akasema kwamba eti anakwepa mitihani na kadhalika. Ule sio imani za dini. Tulitoa mifano kwamba hakuna manabii wote, nabii yeyote wala mcha Mungu wala mtu mwenye busara anayejitambua ambaye alidiriki kujikata kiungo chake cha mwili eti kwamba anajiepusha na madhambi. Bali Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an tukufu kwamba mwanadamu amepewa viungo vyote alivyo navyo, nabtalihi faja'alnahu samian basira, kwamba mwanadamu ili tumjaribu tumempa macho na masikio. Sasa kama wewe unakata kiume chako, maanake unakimbia mtihani, huwezi kupata thawabu yoyote wewe ya kutenda kama hauna kiume chenyewe. Sasa tutakupa utapewa faida, yani utapewa credit gani? Nabii Yusuf alikuwa mwema, kidume kabisa, mzoefu, yani anaye amekamilika. Mama yule akawa anajipendekeza kwake, yule Nabii Yusuf akawa anavumilia kwa mujibu na anajizuia. Na Qur'an tukufu inasema kwamba walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa Qur'an burhana rabbi, kwamba mwanamke yule alimkazia nia ya kumtaka Nabii Yusuf, na Nabii Yusuf alikaza nia ya kumkimbia mwanamke yule. Lau Yusuf asingeona dalili za Mola wake, Allah aliishia hapo. Maana yake nini? Kwamba kutokana na kukomaa kwake, kutokana na kusimama imara katika njia ya Allah, basi kama inavyosema Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale wanaosema Mola wetu ni Allah kisha wakasimama imara, basi malaika huwateremkia. Kwa hiyo Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam alipoonyesha uimara katika kumkataa mwanamke yule, alipewa daraja na Allah, aliteremkiwa na malaika ambao walimpa daraja, walimpa habari njema, na matokeo yake Mungu alimuinua, alikuja kuwa waziri baadaye. Sasa wewe unakata kiume chako, ndicho kinachotamani kiume, si mpaka akili yako. Mbona hujaondoa akili yako? Mbona hujaondoa macho yako? Maana afadhali angetumbua macho tungesema huyu bwana hataki kuona. Kwa hiyo si busara na wala ni dhambi kubwa. Kwanza amefanya dhambi kubwa, na kwa jambo lolote linalohusu mambo ya kijinsia yeye hatopata thawabu, kwa sababu ameshajikata tamaa za kijinsia. Hafai, hawezi kulipwa thawabu, kama vile ambavyo mtu ambaye hafai hawezi kulipwa thawabu ya kujipinga, ya kujitenga na zinaa, kwa sababu hana hiyo uwezo wa kufanya hiyo dhambi.
No.
Angeacha tuone ukidume wake, yeye abakie yuko mzima, halafu ajitenge na zinaa. Vinginevyo ni uoga tu. Na nakumbuka Sir William Shakespeare aliwahi kusema, cowards dies many times before their death, wajinga hufa mara nyingi sana kabla ya vifo vyao. Ndio bwana, leo kajikata kiume, kesho atajikata kidole, kesho kutwa atajikata kichwa, basi utakufa mara nyingi tu kabla ya vifo vyao.
Naam, asante mwalimu.